Tena kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Tulitoka Dar es Salaam safari yetu tukiwa na mjomba Dula Muunzi wa Simba Jamii na dadangu Agi pamoja na Mzaramu. Tuliondoka na gari yetu aeroplane ya chini chini mpaka Ruangwa. Tukashiriki game vizuri. Tukaanza safari ya kuja Mtwara. Nimefarijika, nimefurahi sana. Kwanza Mtwara nimekutana na swebangu kipenzi wa miaka mingi sana, mzee wa bandari Sudi Mwarabu. Swebangu kipenzi mno, miaka karibu 20 iliyopita, mzee wa bandari alihamishiwaga huku Mtwara. Si unajua Mtwara huko kuna kina kimoja kirefu sana. Sasa Sudi Mwarabu yeye mtaalamu wa kuangalia vile vina virefu na huku kuna kile kina kirefu. Kwa hiyo nashukuru Sudi Mwarabu amenipokea vizuri. Na yote kwa yote wana Mtwara kwa kweli wakarimu sana sana sana. Wazee wetu wale wa Simba tawi la Nongwa kwa kweli mapenzi mubashara walio tuonyesha, wametupokea vizuri sana. Chakula cha mchana walituandalia vizuri, cha usiku kwa kweli wana Simba wa Mtwara wa tawi la Nongwa sina cha kuwapa sana isipokuwa nazidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu mshikamano wao waliokuwa nao waendelee kuwa nao. Kwa kweli nimefarijika sana. Mtwara ni pazuri, Mtwara kuchwele kama unavyoona pametulia. Kwa hiyo mimi kama mimi nikiwa balozi wa Grand sana sana hapa nasubiri tu kupiga pila bibo pasi korosho. Kwa hiyo sina shaka na yote kakaangu.
Yaani pila la huku lina jina lake.
Ndio maana yake huku slogan yao, hata ukipita pale roundabout unakuta roundabout yao unakuta ndo kuna lile mti wa mkorosho na mabibo Yapo pale, kuna bibo lenyewe na mikorosho ile.
Mabibo haya.
Kwa hiyo nimefarijika sana sana sana. Mtwara nzuri, Mtwara mzuri mno mno.
Basi milioni mnakwenda kwenye mchezo huu ambao kama nilivyozungumza mwanzo kwamba ni kombe ambalo liko rahisi zaidi mikononi mwenu baada ya zile alama mbili mlizoacha Ruangwa, Yanga kama ubingwa hivi mnawaachia. Kombe la FA hili hapa. Ninyi mnaingia na plani gani? Mechi ni ngumu mbele ya Azam.
Mara nyingi tunapokutana na Azam mechi inakuwa tafu. Azam sio timu ya kubeza, ina wachezaji wazuri, uongozi wao nao sio wa kubeza sana, wako vizuri. Katika timu ninazoziheshimu mimi, Azam ni timu vile vile mojawapo naheshimu katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Nawapongeza sana. Sio kwenye kuonaona tu kwenye TV kama miaka 10 ya kuona, hata timu mwaka huu timu wanao ya kupambania, isipokuwa target ya mpira naye saa nyingine inaendana na bahati. Unaweza ukawa na bahati kawa sio na bahati kawa ndio vile, lakini mechi itakuwa tafu, mechi nzito, lakini Simba nia na mazumuni yetu tuwatoe Azam, tukutane fainali na mtani.
Mnamtaka mtani tena?
Bado tunamnao, tupige pale pale kwenye mshono.
Pale mlipopaacha.
Manake sisi jinsi tulivyo Simba Sports, wale wanajiita mabingwa bingwa watetezi wale. Wale sisi ndo tunapendaga kuwatoa nishai. Kwa hiyo tuna utamu, yani ule utamu tuliofanyia kule Lupaso, tunataka pana Ngwanda tuonyeshe tena kwa watu wa Mtwara.
Muonyeshe.
Kwa hiyo tuna hamu, nikiwa kama balozi wa Grand narudia tena kuambia kakaangu, na hamu ya kukutana na mtani tena Tanga. Kwa hiyo tumejipanga, tuko sawa, tunajiamini.
Wewe anasema ile ya mbili ile ni kama tu mlibahatisha bahatisha tu zile mbili.
Goli la kubahatisha linakuwaga moja, sio mbili. Goli mara nyingi ni moja. Hizi mbili, moja, lakini mbili useme kubahatisha kakangu.
Bahatisha ile.
Tuliwa control kila kitu. Kuna ball control, kuna ball balance, kuna ball technical. Yani kuna vitu vingi, kuna ball blend, kuna mambo mengi sana yanahusiana na masuala ya mpira. Kwa hiyo mimi sina pressure na yote, na uhakika au watani mimi namnao. Najua tu wanaweza wakatukimbia, wanajua tutakuja tuna hasira mno.
Yeah.
Huku klabu bingwa hatupo
Ligi kuu tena ndo vile.
ndio vile vile, lakini mimi kama Tomaso bado sijakata tamaa hadi mechi ya mwisho ndo hadi mechi ya mwisho.
Bado hujakata tamaa. Kabakiwa pointi 3 tu kule.
Kakangu mkubwa Blaza Abdul Classico wa Mwanza analielewa. Sijakata tamaa. Unajua ukiwa mwana Simba hutakiwi kukata tamaa. Ndio maana mimi na ile itikadi moja kama ile akina Mohamed Soloka ya K49 sio wanajiita wale. Ya ukakamavu wale K4S yani ukakamavu fulani. Kwa hiyo na imani watatukimbia. Wakiingia Tanga, Tanga kwetu sisi ujue. Juma Mgunda Gadola Mnene wa wapi?
Watanga. Watanga.
Kule kwetu sisi tunajua wenyewe tukiingia baba 22, 23, 20 ngapi Gadola Mnene kule kwa nana wataka wanajua wenyewe akiendaga Tanga kule anavyowapaga paga tabu. Kwani Usopo kaondoka na mpira siku alikutana na watu gani? Anajua. Kwa hiyo Gadola Mnene kashamwandaa mtu naye akaondoka na mpira Tukicheza nao wale tunajua wanataka tukimbie, kwa hiyo tuna imani watatukimbia tu.
Yaani kuondoka na mpira unamaanisha nini pasi milioni?
John Bareke mtu wa watu, mtu wa Kongo, target yake kubwa aondoke na mpira siku atakayokutana naye. Siku akitumbukiza goli moja litakuja la pili mpaka goli la tatu.
Hat-trick.
Ana hamu aweke historia. Uwezo anao, ni anao, kila kitu anacho kakaangu.
Yaani kwamba anataka hat-trick kwenye dabi.
Ndio maana yake ana uwezo, anajielewa, anajitambua. Kwa hiyo mimi pasi na shaka na wote. Sana sana tunikuomba dua wachezaji wangu wasitoke kwenye hali ya majeruhi, kwa hiyo wako vizuri, wako fire, wako moto, kwa hiyo na imani watafanikiwa kakaangu.
Kwa namna mlivyocheza na Azam msimu huu, walishinda mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili mkapata sare. Ni kama wamekuwa bora zaidi yenu kwenye msimu huu wote kwa mechi ambazo mmekutana. Nadhani mechi hii ya Nangwanda sijaona sitakuwa kimbembe kingine hiki.
Hapana, tuna uchungu, watu wote wako moto, watu wanajiamini, na kama ukiangalia mechi yetu ile tuliocheza Ruangwa, mashabiki wetu wa Simba Sports wengi walikuwa wamelalamika, hawajamuona Shabalala, sio hawajamuona Kapombe, hawajamuona nani, sijui Chama, Inonga, lakini mambo mengine tuliachia uongozi na benchi letu la ufundi. Katika kufuatilia tumekuja kugundua kumbe kuna wachezaji wengi walikuwa na kadi mbili mbili za njano. Kwa hiyo wangecheza pale wangepata tena njano nyingine, wangekosa kupata burudani.
Wangekosa.
Na kombe hili hapa nalo sio baya, kombe nalo zuri. Kwa hiyo tuna nalo tulichukue, na kitu kikubwa sana sio ili kombe tu, sisi tunataka tena tukutane na mtani. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi wale wote ambao hawajaona wachezaji kule Ruangwa, tukutane hapa Mtwara, watapata burudani, watapata wachezaji, wataona, wataenjoy, watu wote watafurahi kakaangu.
Tunyoshe Ruangwa. Yaani unavyosema tukutane na mtani ni kama tayari umeshampitisha na mechi na Singida ujue.
Mimi nataka tukutane nao, ndio maana namnao. Wakijitoa mimi nitafanya maandamano mpaka warudishwe. Wakijitoa nitafanya maandamano, nitaita na wenzangu wote maandamano nchi nzima, wana Simba wote.
Sasa watakuwa wamefungwa tu kimpira na Singida.
Nakwambiaje, haiwezekani.
Hawezi kufungwa na Singida?
Hawawezi, Singida hawezi kumfunga yule, hawezi, uwezo hana.
Na kwa nini yani? Ya kwamba
Singida hana uwezo, Singida hana uwezo hata kidogo wa kumfunga yule kakaangu.
kiwango kidogo cha Singida
Kiwango chao kidogo, kiwango chao kidogo, kiwango chao kidogo mno. Singida hana uwezo hata kidogo.
kumfunga Yanga.
Hana uwezo, hana uwezo. Yeye mwenyewe akipata wachezaji wazuri anapeleka Yanga, afu anafungaje huyo Yanga?
Kumbe.
Au kumbukumbu una?
Lakini pale yupo sasa hivi akina Bruno Gomez
Ana wale wale dada na kaka.
ndugu.
Dada na kaka anatoka huko na wewe mechi haijacheza jana, si umeona mechi haijachezwa, wewe unamsema yeye anaenda kuwasalimia wale, oya.
Familia moja.
Habari ya leo, habari ya leo.
Ungwana, ungwana pasi milioni, ungwana.
Sijai kuona mimi mpira style ile. Sijawahi kuona. Bora kwa mfano kama angekuwa tayari washaanza kutawazwa kwenye swala la ubingwa, ndio najua watu wanaanza kuwapa heshima wale mabingwa. Lakini kwa style hii mechi hata haijaanza, unaenda mwenyewe oya.
Kaenda kusalimia benchi la ufundi.
Sema kuandaa tayari
Kuna Brazil mwenzake lakini kwenye benchi la ufundi la Yanga ujue. Kute kaenda kumsalimia kocha wa makipa wa Yanga.
haijalishi, haijalishi. Wale yule ni raia wa Brazil. Raia
Wa Brazil.
na yule kocha unamsema wewe wa jamaa zetu wale. Yule Mbrazili.
Wa makipa, kocha wa makipa Brazil.
Yule kocha wa makipa wao.
Ambaye alikuwa kwenu yule.
Yule kipindi leo tukamwona hana uwezo tukamtimua.
Brazil.
Sawa, tukatai, amekwenda wote wamekutana wote raia wa Brazil. Kaka wa Brazil yuko Simba Sports tu peke yake, Robertinho Oliveira.
Peke yake.
Yule ndo Brazil.
Wengine huko wanazugazuga.
Raia tu wa Brazil. Si unajua hata hapo unaweza raia wa Brazil.
Kuna wa Brazil na raia wa Brazil.
Wale ni raia tu wa Brazil. Sisi tuna sio wa Brazil.
Lakini sio wa Brazil.
Unaposikia raia wa Brazil ni yule mtu ambaye katoka nchi nyingine kaja kupewa tu uraia.
Hiyo inawezekana.
Ndio wale pale.
Sawa sawa.
Lakini yule kocha wetu sisi Robert, kwanza jina lake lenyewe na Robertinho Oliveira. Kuna kila dakika kwa mechi moja na mifumo 5 mpaka 6 kakaangu.
Roberto Oliveira ana baya.
Ndio maana yake kakaangu.
Na mkiangalia angalia hivi kwa msimu ujao anawapeleka mbali zaidi.
Ndio maana yake hapo target kubwa sana. Haya mengine tuache mpaka tumalize kwanza hii, tumalize msimu. Haya mengine nafikiri wana Simba wote, wachezaji wetu wote wamemwona mmoja baada ya mwingine.
Sasa.
Mmoja baada ya mwingine. Target kubwa sana Simba Sports ni kuendelea kujulikana barani Afrika na duniani kwa ujumla.
Sasa.
Na kucheza zile mechi tough, mechi kubwa. Tuna wakubwa wenzetu wote tunawajua.
Sasa.
Tupo tunacheza Super.
Super League wanane huo.
Umeiona ile? Umeiona ile?
Naelewa kabisa.
Sasa vitu vingine natakiwa hata kuumiza kichwa. Je, Super League tubaki na hawa ndugu zetu au tuongeze nguvu?
Nyie mnaombaje?
Amina cha benchi langu la ufundi waamue wao.
Waamue wao. Sawa.
Kama tubaki na hawa hawa sawa. Kama tuongeze nguvu sawa. Lakini target ya wana Simba tunataka mafanikio zaidi. Hawa walipotufikisha, je, uwezo wao ndo tuendelee nao au Tuachane nao, tulete mashine haya mengine na waachia wao.
Sawa sawa.
Mimi yoyote atakayeletwa na msupport nikiwa shabiki na mwanachama Simba Sports. Isipokuwa sana sana naombea dua viongozi wangu. Hicho ndio kitu cha muhimu ili wawe na akili ya kuelewa vizuri kwamba Simba, wana Simba hapa tulipofika tunahitaji kitu cha aina gani. Namuelewa sana CEO wetu Imani Kajula, yuko vizuri, anaelewa na akubali kushindwa, akubali kufeli. Try again Alhaji Master Plan namwamini vizuri. Mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, chaguo la wana Simba, anaelewa wana Simba tunahitaji kitu gani. Benchi letu la ufundi wewe naye linaelewa sisi tunahitaji kitu gani. Kwa hiyo haya mengine watajua wenyewe, watajua wenyewe. Wana Simba wote wanachotaka ni matokeo tu.
Sasa
Tuwe na timu bora, mipasi ya kumwaga, ball position ile ndio siseme.
ya kutosha
Kwa mfano hii mechi ukitaka kuangalia hivyo, mtu anaacha shughuli zake anakuja huku kuangalia kama hivi game hivi. Mao Kigamboni naye anakuja, Wazanzibar kina Jabu Hamisi, wakina Andrew Mlai naye wanakuja.
wanakuja.
Kama Andrew Mlai anaacha shughuli zake zote anakuja pamoja na Jabu Hamisi kwa ajili ya kuja kuisupport timu yetu. Kwa hiyo nachoambia tu na Simba, sala na dua ndio tutajua kesho yetu iko wapi. Tulipe nguvu benchi letu la ufundi, tuwape nguvu viongozi wetu, na uhakika tutafika mbali pasi na shaka aina yoyote kaka.
Tutaongea zaidi kwa sababu bado tupo Mtwara na mechi ni Jumapili. Tuambie tayari mchana mchana hivi Mtwara hapa unatuachaje?
Mimi sina cha kuacha isipokuwa nachosema, kama mimi kuku basi we kitimoto. Kama mimi kuku basi we kitimoto.
Unaongea na nani sasa?
Ndio hivyo ndo nilivyokuacha. Mshamba elewi kakaangu. Mshamba elewi.
Yaani kama wewe kuku
Kama mimi kuku, kama mimi kuku nalia kuku, basi we kitimoto.
Yaani
We kitimoto. Kama mimi kuku basi we kitimoto. Mshamba elewi.
kuna watu hawawezi kula. Wewe najisi kwa watu wengine.
Ainusu. Nishamaliza kakaangu.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja.